Nabii mweusi. Yeah. Hatuna imani nawe tena, tunajiuliza hivi babu, mmetuacha kwenye giza, tunapokwenda tunangoja miujiza, manani mwangu umepotea kwenye giza. Hasira hasara baba haitosaidia, kikubwa ni kupambana noirudishe familia nyumbani. Watoto baba wanakulilia, mama yao ndo amechoka, ameshindwa kuvumilia. Dunia inakwenda kasi, faza spidi 200 hadi nabii wa uongo ameshindwa kuitabiri. Kuna kuhema kwa shwari, kuhema kwa shari, kuhema kwa hatari, yote matokeo kubali. Vitu vinapanda bei baba, wala usishangae mana mpaka nyasi kijijini zinaandamana. Huko uliko sijui una furaha gani, ama ndo tuseme binadamu hatufanani. Masikio ndo umeziba, wala utaki kusikia nachosema. Ni miaka 3 toku niachie familia baba, nishachoka, nimeshindwa vumilia. Hapa kichwa baki naongea na Antisonia. Kila kitu hapa chini kwangu duniani na imani ni mapito. Mina kesho kwa kumwomba Mungu kwa imani, napokwenda njia ni safisho. Kila kitu hapa chini kwangu duniani na imani ni mapito. Mina kesho kwa kumwomba Mungu kwa imani, napokwenda njia ni safisho. Mama mwanao nimerudi kwako, dunia imenifunda, nimebaki na group O. Yale maneno losema tuvumilie, leo nimechoka, naomba unisaidie. Najua kuongea sana mama, sio kuyamaliza, amenifika kwenye shingo yananiumiza, na ile jelo haiko kama jelo tena mama, tunaiheshimu mpaka basi na uma sana. Na kile chakula ndugu ni suna uwezo ukashiba, kinachotubaki baba, tenda yako miujiza. Nimekumbuka fahari wawili wakipigana, baba rudi familia nyumbani na kutazama. Najua unasema mama ndo chanzo cha matatizo, fikira zako hazikutuma kwa mama, peleka leso huko uliko na enjoy mwanao, nishapakwa piko. Rudi baba tuungane, mama hajapata tungo. Sitaki kuyasemea yote baba, sijajenga mikwango, simtusi mama ngali huko ndo nakwenda. Acha tu ni ya nyamaza, mengine ni ya wawili. Wenzangu wamepiga pasta, hawataki kujadili. Kuna siku tunahisi kama dunia inafeli baba, asubuhi tunamshwa na kengele ibada, tunaambiwa hakuna tena jipya chini ya jua. Yote hayo tunayaona yalishagapangiwa. Kila kitu hapa chini kwangu duniani na imani ni mapito. Mina kesho kwa kumwomba Mungu kwa imani, napokwenda njia ni safisho. Kila kitu hapa chini kwangu duniani na imani ni mapito. Mina kesho kwa kumwomba Mungu kwa imani, napokwenda njia ni safisho. Hiyo ni Muha again.